Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Alhamdulillahi rabbil alamin alladhi ghafari dhunub sataru luyub wa mufarrij alqulub wassalatu wassalam ala khatami nabiyin wa imam almursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala biihsanihi wa tawfiqihi, kwa ihsani zake Allah subhanahu wa ta'ala na tawfiqi zake Allah subhanahu wa ta'ala, tumerudia tena ndugu zangu katika TV yetu Ash'faq Online TV1. Nataka tuangalie tiketi ya mtu kuweza kuingia janna kesho siku ya Kiyama. Kuna tiketi itabidi kila mmoja kuwe nayo ili aweze kuingia pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala, na tiketi hiyo ni al-imanu billah, kumwamini Allah subhanahu wa ta'ala bila ya kumshirikisha na kitu chochote katika viumbe vyake, kwa sababu inna shirka la dhulmun adhim, kwa sababu kumshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala ni dhulma ambayo kwamba ni kubwa sana. Unapomshirikisha Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala, unakuwa wewe mwenyewe unajidhulumu nafsi yako. Ndugu zangu katika imani, kitu ambacho kwamba inapaswa sisi tumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala, awalan ametuongoza katika njia iliyonyoka, na nataka mfahamu ya kwamba mwanadamu anapomwamini Allah subhanahu wa ta'ala bila kumshirikisha na kiumbe chochote katika viumbe vyake Allah subhanahu wa ta'ala, na akachunga imani yake na akakuwa na istiqama katika imani yake, wallahi mja huyo Allah subhanahu wa ta'ala atampea kuingia peponi kesho siku ya Kiyama. Hiyo ndio tiketi yake. Na wengi, kathiru minan nasi la yaarifuni, na wengi miongoni mwa watu hawatambui jambo kama hilo. Ndugu zangu, imekuja katika hadithi ambayo kwamba imepokewa na Abdullahi Ubadat ibn Samit radhiyallahu anhu, na hadithi iliyopokewa na Ubadata ibn Samit radhiyallahu anhu anasimulia kwamba anasema Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam alisema kwamba man shahida, atakayeshuhudia ya kwamba an la ilaha illa Allah, hakuna apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala, wa anna Muhammadan rasulullah, na kwa hakika ya Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam ni mja wake na ni mtume wake. Mtume anasema harrama Allahu alaihi nar, mja kama huyo Allah subhanahu wa ta'ala amemharamishia moto wa Jahannam kwake. Hadithi hii utaweza kuikuta katika kitabu Riyadhu Salihin, ni hadithi ya 413, na utaweza ikuta katika kitabu al-Muslim, Sahihu al-Muslim. Kwa hivyo ndugu zangu, hadithi nyingine ambayo kwamba inatuonyesha umuhimu wa shahada na kuwa kwamba ni tiketi moja kwa moja kuingia pepo mwenye, imekuja katika hadithi nyingine Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam anasema man kana akhiru kalamihi la ilaha illa Allah dakhala aljanna, maneno ya mwisho atakayetamka yeyote akatamka la ilaha illa Allah dakhala aljanna, mtu huyo kabisa kishaingia katika pepo.
Na tukiingia katika lugha, neno dakhala ni kitu ambacho kwamba kishafanyika, yani ni fi'lu lmadhi, bimaana mtu huyo kishatangulia peponi. Kwa hivyo mwanadamu anapomwamini Allah subhanahu wa ta'ala na kuchunga imani yake alafu akafariki, na ndio maana Mtume Muhammad sallam akatuhusia, laqinu mautakum, jaribu kuwatamkisha watu ambao kwamba wamefika katika umaututi, yani wanakaribia kukufa, wako katika sakaratul maut, jaribu kuwatamkisha la ilaha illa Allah, kwa sababu anayejaribu kutamka maneno hayo na yakawa ya mwisho kwake, wallahi dakhala aljanna, ni mtu wa peponi. Na imekuja katika hadith an Abi Darda, an Abi Hurairata radhiyallahu anhu, imekuja katika hadith Abi Hurairah.